Wa West TV.
Wa West TV, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club ni kuhusu kuachana na kocha mkuu raia wa Algeria Abdelhak Benchikah pamoja na benchi lake la ufundi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku taarifa zikiweka wazi kwamba kwa sasa timu itakuwa chini ya Juma Ramadhani Mgunda kama kocha mkuu, lakini pia kocha msaidizi ni Suleiman Matola, lakini kocha wa magolikipa kama kawaida ataendelea kuwepo kocha Kadena kama ambavyo Abdelhak Benchikah alimkuta katika benchi la klabu ya Simba Sports Club, na hiyo imefanya tufikirie kwa nini Abdelhak Benchikah ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club mara tu baada ya kuipa klabu ya Simba ubingwa wa kombe la Muungano. Na kutokana na taarifa ambayo klabu ya Simba wameitoa ni kwamba Abdelhak Benchikah anauguliwa na mke wake, kwa hiyo hivyo atahitaji kuwa karibu sana na mke wake kwa ajili ya kumuuguza. Kwa hiyo anatafuta maisha mengine, anatafuta mazingira mengine ambayo yatamfanya awe karibu na familia yake, kutokana na familia yake mke wake kuuguliwa. Lakini tukienda nyuma zaidi, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Ihefu au Singida Leopard pale katika uwanja wa Riti Singida, mara tu baada ya mechi kocha Abdelhak Benchikah alikaa takriban zaidi ya dakika 10 katika benchi mara tu baada ya mchezo huu kumalizika, akitafakari, akifikiria mambo mbali mbali. Hiyo unaambiwa watu wengi walishaiona hapo kabla kwamba kocha Abdelhak Benchikah inaonekana anafikiria mengi, namna ambavyo anaifundisha timu haielewi, au wachezaji hawana quality ile ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo wengi hata hawajashitushwa na hili ambalo limetokea siku hii ya leo, kocha Abdelhak Benchikah kuachana na klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu dalili zilikuwa zinaonyesha tangu kitambo.